Bila shaka sote tunatambua kuwa nchi yetu imekumbwa na ugonjwa wa corona ambao unaletwa na virusi vya COVID-19. Kwa kutambua umuhimu na mahusiano ya afya na nguvu kazi ya taifa, sisi kama kambi rasmi ya upinzani bungeni tunaitaka serikali pamoja na mambo mengine kusimamia udhibiti wa janga hili kwa umakini na uweledi mkubwa. Sisi kambi ya rasmi ya upinzani bungeni tunaitaka serikali na kusisitiza ifanye mambo wa kadha wa kadha kama ifuatavyo. Moja, serikali ihakikishe mipaka yote inafungwa ili kutokuruhusu wageni na hata Watanzania waliopo nje ya nchi kwa lengo la kutokuleta maambukizi mapya isipokuwa tu kwa safari za lazima na mizigo ya lazima. Na pale inapobidi basi wageni hao kuingia, serikali lazima iwaweke karantini kwa siku 14 kama ambavyo taratibu za kiafya zinahitajika kufanya hivyo. Hii ni kwa sababu mpaka sasa serikali imethibitisha kwamba wagonjwa hao waliopo sasa hivi wote wametoka nje ya nchi na si ambao walikuwa hapa nchini. Tunatambua athari za kufunga mipaka ya nchi katika wakati huu wa utandawazi wa kibiashara na kiuchumi. Hata hivyo, afya na uhai wa mwanadamu na hasa wa Tanzania haiwezi kulinganishwa na thamani ya kitu chochote kile. Ni vema kwa sasa tusiangalie na kuwaza tu faida za muda mfupi katika masuala ya uchumi, utalii, biashara na kadhalika, lakini tuangalie upana wa afya wa Tanzania kwa ujumla. Lakini pia tujifunze kwa nchi kama Italy leo wanapata majanga kwa sababu na wao walichelewa kufunga mipaka, wakaona jambo hili hawakulichukulia kwa uzito sana. Kwa hiyo tunaona leo athari inayotokea hapo, wagonjwa karibia 400 na kwa siku wanafariki. Kwa hiyo tunaitaka serikali kwa dhati kabisa ifunge mipaka yote na tusiruhusu jambo hili liweze likafika kwa kiwango kikubwa kama ambavyo tumeshuhudia katika nchi zingine. Jambo la pili, kwa kuwa ili mgonjwa athibitike kuwa na virusi hivyo anatakiwa kuwa chini ya uangalizi wa siku 14 ndipo anajulikana ama ana virusi au hana virusi. Hata hivyo, tumeshangazwa na kauli ya mkuu wa mkoa wa Arusha kupitia vyombo vya habari akieleza umma kwamba dereva aliyemwendesha Mtanzania wa kwanza kuwa na ugonjwa wa corona amethibitika hana maambukizi. Tunajiuliza, dereva huyu hajatimiza zile siku 14 anazotakiwa kwa mujibu wa kitaalamu ili athibitike ama ana virusi au hana virusi. Inakuwaje mgonjwa huyu anathibitishwa ndani ya siku 4-5 toka ametafutwa na kupatikana kuwa na virusi? Kwa hiyo tunalitaka kambi rasmi ya upinzani bungeni, tunaitaka serikali na viongozi walioko madarakani kutoleta mzaa kwenye swala hili, na pengine ikiwa bora zaidi kuwaachia wasemaji wa jambo lenyewe kuweza kulitolea ufafanuzi kuliko tunavyoona sasa hivi mkanganyiko wa matamko yanayotolewa na kila mtu. Taarifa muhimu na sahihi katika masuala nyeti ni jambo la kuzingatiwa sana ili kufikia azma ya dhati katika kukabiliana na janga hili, na hatutegemei kuona siasa wala mzaa katika jambo hili linafanyika hapa nchini au kufanywa na viongozi mbalimbali. Jambo la tatu, serikali ifanye jitihada za lazima na ziada kuhakikisha kuwa kuna kuwepo na maabara za kupima sampuli za virusi hivi katika hospitali zetu za mikoa, na si utaratibu wa sasa wa kupeleka sampuli katika maabara moja tu iliyoko jijini Dar es Salaam. Jambo hilo linaweza kuwa na mapungufu makubwa endapo wagonjwa wakiongezeka na kwa kutumia maabara hiyo moja tu watashindwa kutoa majawabu kwa wakati kutokana na kuzidiwa na kiwango cha hali ya idadi kubwa ya wagonjwa pale endapo idadi ya wagonjwa itaongezeka. Na hasa tukizingatia jiografia ya nchi hii, kutegemea maabara moja tu iliyoko Dar es Salaam kwa kweli sio jambo ambalo linaweza kuwa na ufanisi. Hivyo basi tunaitaka serikali ifanye haya ambayo tumeyatamka. Jambo la nne, serikali ituambie dawa za kutibu virusi hivi vipo? Na je, ni toshelezi kwa kiwango gani? Na kama hazipo, je, ni hatua gani zinachukuliwa kwa sasa kama sehemu ya kuweza kusaidia tatizo hilo? Lakini pia serikali isijifunge pale ambapo itashindwa, kama kutakuwa kuna ongezeko la wagonjwa, na pale ambapo itashindwa kuamudu, isiogope kuomba msaada katika nchi ambazo zimefanikiwa kupigana na jambo hili ikiwemo China. Tumeona mfano kama Italy leo wamezidiwa, wanaomba msaada kwa Wachina kuweza kuwasaidia. Na sisi pia kama endapo tutazidiwa na jambo hili, serikali isione aibu wala isisite kuomba msaada kuhakikisha jambo hili tunakabiliana nalo kwa uweledi mkubwa. Jambo la tano, serikali ihakikishe kuna kuwepo na maeneo maalum, isolation areas, yaliyotengwa yenye vifaa toshelezi.
Katika wilaya na mikoa yetu na kwa wagonjwa watakaopatikana na virusi hivyo. Sita, kuhakikisha wataalamu wetu wa afya wanaotoa huduma katika maeneo hayo yenye milipuko wanalindwa kwa kupatiwa vifaa maalumu vya kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Saba, kutoa msaada wa ziada katika vituo vya kulelea watoto yatima, vituo vya wazee, vituo vya vijana walioathirika madawa ya kulevya kwa kuwapatia sanitizer na mahitaji mengine muhimu ya msingi ya kukabiliana na janga hili la virusi vya corona. Nane, serikali iweke wazi mipango na mikakati yake iliyopo ya kupambana na janga hili ili umma wa Tanzania uweze kufahamu. Mfano, tunajiuliza ni kwa kiasi gani fedha za kukabiliana na mlipuko huu zitatosheleza? Tumemsikia Mheshimiwa Rais akiagiza kwamba fedha za kukimbiza Mwenge wa Uhuru ziende huko. Je, fedha hizo zitakidhi mahitaji ya kukabiliana na wakati tulionao? Bila shaka hazitatosheleza, kwa kuwa janga hili lina mahitaji mengi. Hivyo serikali iwaambie Watanzania na kuhakikishia kuwa fedha zipo na kwa ajili ya kukabiliana na janga hili. Hata hivyo, tunasukumwa kusema haya kwa kuwa kumekuwa na utamaduni ambao umejengeka hapa nchini zinazotolewa na viongozi wa nchi kwa kuwakatisha tamaa wananchi pale ambapo panatokea majanga badala ya kuwafariji, na tunatumia kuwakejeli. Hilo lipo wazi tukirejea kauli za viongozi wetu katika matetemeko yaliyotokea Bukoba na majanga mengine. Kwa hiyo tunapenda kufahamu serikali imejipangaje, kwa sababu wananchi wanapopata majanga haya wamekuwa wakikosa matumaini kutokana na kauli mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa na viongozi wetu za kuwakatisha tamaa. Jambo la tisa, serikali tuambie na kutuhakikishia wananchi ni kwa kiwango gani vipimo vyetu ni sahihi na thabiti. Kwa maana kwa kutoa majibu yasiyokuwa na usahihi wa uwepo wa virusi kwa mgonjwa husika, na hasa tukizingatia angalizo lililotolewa na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani kama ambavyo amenukuliwa kupitia vyombo mbalimbali vya habari, na Watanzania wengi wanajiuliza kupima tu joto la mwili, kutumia vile vipima joto, je, hiyo tu ndio njia sahihi ya kumtambua mwathirika wa virusi hivi? Watanzania wengi wanapenda kupata ufahamu kwenye jambo hili. 10, kwa kuzingatia kuwa janga hili linaendana na athari za kibiashara, kiuchumi, mahusiano ya kidiplomasia, kambi rasmi ya upinzani bungeni tunaitaka serikali ituambie ni kwa namna gani itakabiliana na athari za kiuchumi na kibiashara zinazotokana na mlipuko huu wa ugonjwa huu, ikiwemo ni hatua zipi za awali zinapaswa kuchukuliwa ili kunusuru uchumi wa nchi na kunusuru uchumi wa mtu mmoja mmoja. Tumeona katika nchi jirani ambazo tayari ugonjwa huu umeingia ikiwemo Kenya. Tumeona taarifa zikitolewa kupitia vyombo mbalimbali vya habari jinsi ambavyo wameanza kuchukua hatua mbalimbali za kukabiliana na anguko la kiuchumi. Sasa na sisi hapa tunatamani kusikia, Watanzania wanatamani kusikia serikali inaenda vipi kukabiliana na hali ya kiuchumi itakalotokana na janga hili. Wenzetu wa Kenya, Benki Kuu imetoa mwongozo kupitia mabenki mbalimbali ya kibiashara ya namna gani ya kuextend mikopo ya wananchi ambao wamekopa katika mabenki hayo, lakini kuipa uwezo mabenki hayo ili yasiweze kufifia. Sasa tunataka kusikia na sisi hapa Tanzania ni hatua gani zinachukuliwa. Tumeona tu kupitia vyombo vya habari Benki Kuu imeeleza kwamba wametoa tu press kueleza kwamba wanawatahadharisha wananchi wasitumie malipo kutumia fedha cash, watumie zaidi mobile bank. Hilo halitoshi tu. Tunataka zaidi serikali ituambie namna gani wanaenda kukabiliana na anguko la kiuchumi endapo ugonjwa huu utaendelea kuenea na kushika kasi hapa nchini. Jambo la 11, serikali ituambie ni kwa namna gani au mkakati gani uliopo wa kudhibiti msongamano katika masoko, stendi za mabasi na maduka makubwa, selo za polisi, magereza, makanisa na maeneo yote yenye misongamano ya namna hiyo. Tunatambua kwamba serikali imefunga shule zote za msingi, sekondari na kidato cha 5 na cha 6, lakini pia imefunga vyuo vyetu vya elimu ya juu hapa nchini. Hilo ni jambo moja, halitoshi. Watuambie katika maeneo mbalimbali. Mfano, tumeona jana magereza wametoa taarifa kwamba wanakataza wafungwa kwenda kutembelewa ili kuepuka maambukizi.
Lakini tunajiuliza kuna hao wafungwa na mahabusu ambao wanaendelea kuhudhuria mahakamani kila siku, kesi zao zinatajwa, na hao wakienda mahakamani wanakutana na watu wengine. Je, na wao hawatapeleka maambukizi huko magerezani? Lakini pia kuna wafungwa wapya ambao wanahukumiwa kwa sababu shughuli za kimahakama zinaendelea kila siku. Je, na hao wafungwa wapya ambao wataendelea kupatikana nao hawatapeleka maambukizi magerezani? Hivyo basi tunaitaka serikali si tu kutoa katazo kwa watu kutembelea wafungwa magerezani, lakini wawekwe karantini maalumu pia kwa watu hawa, kwa wafungwa wapya ambao watakaopatikana au mahabusu wapya ambao watakaopatikana katika magereza au mahakama mbalimbali magereza yetu hapa nchini. Lakini pia ukiangalia katika selo zetu, lockup zetu za polisi, vivyo hivyo kila leo kuna watu ambao wanaendelea kushikwa na kuwekwa ndani. Na bahati mbaya sana mahabusu zetu za muda katika vituo vyetu vya polisi vinakuwaga na msongamano mkubwa mno. Sasa je, serikali tuambie pia kwa mahabusu haya, mahabusu ndogo ndogo zilizoko katika vituo vyetu vya afya, vituo vyetu vya polisi nchini, ni kwa namna gani wanaenda kukabiliana kusiwepo na maambukizi ya virusi vya corona, lakini kusiwepo na ongezeko au namna nyingine ambayo itaweza kuona kwamba maahabusu wapya wanaoingizwa wasilete maambukizi. Kwa hiyo tunataka kupata ufafanuzi wa kina katika maeneo hayo yenye msongamano mkubwa kama nilivyoainisha. Jambo la 12, serikali tuambie ina mkakati gani wa kuhakikisha kuna hifadhi kubwa ya chakula ili kuondoa upungufu unaoweza kujitokeza kutokana na mlipuko huu wa corona, hasa kwa hofu ya watu ambayo inaweza kusababisha kushuka kwa shughuli za kiuchumi na mwingiliano wa kibiashara, hivyo pia kuathiri kipato cha mtu. Ndugu waandishi wa habari, tunatambua kabisa kama mlipuko huu endapo utaendelea kuwa mkubwa, maanake kwa kiwango kikubwa italeta shida upatikanaji wa chakula kwa wananchi wetu. Na wananchi wetu ni wananchi wa kipato cha kawaida cha chini kabisa, wale ambao wanategemea kila siku akanunue angalau nyanya, akanunue kitunguu sokoni kidogo kidogo, hana uwezo wa kuweka utoshelevu wa chakula ndani kwa kipindi fulani. Sasa serikali tuambie ni kwa namna gani inajipanga endapo ugonjwa huu, mlipuko huu ukaongezeka, kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na akiba ya chakula ambayo itakuwa ni toshelevu kwa wananchi wote hapa nchini. Jambo la 13 na la mwisho, tunaitaka serikali itoe bei elekezi kwa vifaa vyote vinavyohusiana na kujikinga na janga la mlipuko wa corona, ikiwepo hizo sanitizer. Lakini pia tunapenda kusisitiza serikali lazima iendelee kutoa elimu ya kutosha ya utumiaji wa mask kwa wananchi. Tumeona kwamba serikali imeeleza kwamba wanatumia wale ambao tu wanakuwa wameathirika au wale wenye wanaopiga chafya kwa namna moja ama nyingine. Lakini tunajiuliza, mtu wa nje tu huko anatumia hizo mask, tutamjuaje kama ameathirika au hajaathirika? Kwa hiyo nafikiri iko haja kubwa sana ya serikali kuendelea kuhakikisha inatoa elimu ya kutosha. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaendelea kusisitiza na kuitaka serikali na viongozi wake wasilete mzaha kwenye jambo hili, wasilete siasa kwenye jambo hili. Hili janga ni kubwa na tumeona kwa nchi zilizoendelea huko jinsi ambavyo limeathiri na watu wengi wamekufa. Kwa hiyo tunaitaka serikali ilifanyie jambo hili udhibiti wa hali ya juu, bila kuleta siasa, bila kuleta utani, bila kuleta mzaha, na tunapenda tupate hali halisi ya kila siku inaendeleaje, na serikali ituhakikishie inatuletea taarifa na takwimu sahihi za wagonjwa kila siku inapotokea.